Latifa, saizi asubuhi yote hii unaosha vyombo saizi.
Shoga, mwanamke usafi. Yaani nikiamkaga cha kwanza ni kuosha vyombo. Baadaye nisione uvivu. Niambie shoga yangu.
Shogangu na neno basi nimekupitia tu hapa, twende kwa Kalimoto tukachukue mkaa, maana nyumbani hamna mkaa hata kidogo shogangu.
Ah, udugu afadhali hata umenikumbusha. Maana hata hapa nyumbani hamna mkaa. Na nimeachiwa maharage, mama mwenyewe kaenda shambani.
Basi nikajua sie tufanye fanya saa twende shogangu.
Nioshe vyombo au twende kwanza?
Ah, twende tu shogangu, maana tunachelewa.
Ila sawa twende, maana hayo maharage ndio ya mchana. Twende. Shoga, subiri kwanza nifunge mlango.
Basi ulivyonipiga mimi nikajua hata umbea shogangu.
Hamna udugu, unajua mifugo yako mwenyewe bata zako unazijua.
We nawe.
Takuta amekunya kunya ndani.
Kweli mae shogangu.
Twende mwana. Jana nimeenda shambani tu kule kutafuta kuni. Nikasema ngoja nipumzike. He, kidogo nakuja kuambiwa mama yako anakutafuta.
Jamani, mbona na yeye anakuwa hivyo kama hakuzai?
Dakika nishaitwa. Ndio maana siku hizi sije hata kwenu kupiga story.
Pole mae. Ila na wewe unakusaga tu muda wa kuja.
Hamna shoga yangu, na naombea kama wote.
Usiniambie.
Naombea.
Mimi umeenda vitu vyangu mwenzio.
We, naombea. Sema muda tu.
Uje bwana hata kidogo.
Mimi nitakuja, yaani hata usijali.
Lini unakuja?
Leo nitakuja, yaani nikimaliza tu kumaliza kuosha vyombo pale. Nakuja, nitafanya chapu.
Ah, uje bwana kidogo namtoroka. Si unamtoroka?
Na wewe unakuja kunishtua pale.
Ah, usijali shogangu. Hem, twende, twendage mkaa mzito shogangu.
Mtwende.
Dada, habari yako? Wewe ni mwenyeji wa maeneo haya? Oh, kumbe hichi kijiji kina mrembo kama wewe. Ah, eh bana. Kwa hiyo kumbe wewe ni halo, safi sana. Unaitwa nani vile?
Naitwa Tifa.
Oh, Tifa. Jina zuri sana.
Asante.
Mimi naitwa Boss Niza.
Nasikiaga Niza si ndo mwenye saluni sijui.
Yeah. Yeah, okay. Ndio mimi huyo. Sasa nahitaji namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu wewe ya nini?
Yeah, of course. Ah, kwa ajili ya mawasiliano, unajua mimi ni bosi, sasa unaweza ukapata shida yote nikakusaidia.
Kwa sasa hivi nimechelewa, labda siku nyingine.
Oh, basi sawa, lakini takuona tena.
Bye.
Bye, uwe na siku njema.
Kwako pia.
Okay, mrembo.
Sijui kaenda wapi huyu. Milango imefungwa kwa kuzurula, atakosa umbea huyu. Zula.
Shoga, nipo huku.
Shoga.
Karibu. Yani shoga yangu, unajua nilikuwa natafuta mboga. Shoga yangu nazurura.
Kidogo nirudi, umbea ungekupita.
Vitu vyangu. Karibu, karibu shoga yangu.
Maana naombea.
Sasa shoga yangu, kiti kile pale unakuja unipe umbea.
Ah, njoo maana umbea utakuwa.
Karibu shoga yangu.
Mimi ndo nishakaribia.
Karibu, tupo sisi hapa.
Dada, naombea.
We, uombe ndo vitu vyangu, niambie shoga yangu.
Naombea, mambo yamenifika hapa.
Wewe tena.
Dada, najua unajua kabisa shemeji yako kuhusu Jamali. Ndugu yangu mimi kuna mkaka fulani hivi hapa ananisumbua.
Mkaka tena.
Wewe acha tu.
Mkaka gani huyo?
Yupo hivi bosi fulani hivi ana vihela hela. Niza yule.
Boss tena. Kwa wapi?
Wakati tumeenda kununua mkaa alitupita pale.
Alitupita njiani kipindi sisi tunatembea.
Ndiyo. Sasa we nawe natumia nguvu.
Kila kimkaka kile kile kile. Mimi nilikuwa sijamjua bwana.
Ndio hivyo ananitaka. Yaani hata sielewi nifanyaje. Ukiangalia na hela hela alafu sina ile maisha kwetu.
Hapo kuna hela kwanza.
Japokuwa nampenda sana Jamali, unaelewa, nampenda Jamali.
Shoga yangu po. Kwa hivi Jamali wewe unavyomuona Jamali ana hela kweli shoga yangu? Ila sasa hivi maisha sasa hivi hela. Sijui kwa nini anataka kunitaka mimi na huyo mkaka naye anagubu jamani. Hey, tulipokuwa wote pale eti
Ndio hivyo Zuu. Mimi nampenda Jamali.
Ila sawa. Riziki ni kwako ndugu yangu, mkuja kwako, lakini masuala ya Jamali achana naye. Jamali ana hela sasa hivi mjini hela.
Zuu, umenishauri vizuri. Vizuri tu. Naelewa maisha sasa hivi. Lakini unatambua kama nimetoka mbali na Jamali.
Jamali ni kweli Jamali mnapendana, lakini Jamali si unaona shoga yangu naye bora hata huyo mkaka ana hela. Yaani sikia mimi ni mkubwa, mimi nakushinda wewe, kwa lazima nikushauri vitu vizuri. Hela sasa hivi ndio kila kitu kwenye hii dunia.
Kwa Zuu unashaurije?
Kwa hiyo yeye anakuambiaje kwanza? Yeye anakuambiaje?
Yeye ananiambia ananipenda, atanihudumia kila kitu.
Ila shoga yangu sijui mkubali yeye tu. Huyo Jamali naye ila kweli Jamali shemeji yangu, lakini
Zuu, nampenda Jamali.
hela ndo kila kitu.
Nielewe, nampenda mwenzio.
Haya.
Sidhani kama nitaweza, lakini nitajaribu kufikiria.
Jifikirie mdogo wangu, tuishi vizuri kijijini hapa. Jitahidi mdogo wangu, jifikirie fikirie.
Aya Zuu, mimi sijui niende.
Haya sawa mdogo wangu.
Hii ndo hata unitoi.
Tunaona muda umeenda, mboga shoga yangu, nipo naandaa mboga.
Aya, sijui nimuwahi mama.
Karibu.
Si muda narudi shambani.
Haya. Ila huyu hata utani na hela. Maisha sasa hivi hela ndo kila kitu. Mimi nitamshauri mpaka atakubali. Hata ngoja mimi nihangaike na mboga zangu hapa.
Bwana Mumba, yaani ukisikia kwamba mkali wa bao hapa kijijini ni mimi Kali Moto, mwamba mkali wa kuuza mkaa kijiji kizima.
Aha. Ndiyo bwana. Tulia, tulia. Hizi kete ziko ngapi? Ziko ngapi?
Ah, Mumba.
Baba wewe tunakujua kwa wizi wa bao. Sawa? Kwa sababu utanipiga changala macho. 1 2 3. Cheza. Cheza sasa.
Wewe bana Mumba, mimi siku zote nakwambia nitakufunga, nitakufunga, nitakufunga. Usiwe unacheza na Kalimoto. Mimi Kalimoto ni mbaya, kijiji kizima hiki nafahamika. Haya cheza.
Wewe Kalimoto umejifunzia wapi wewe kucheza hili bao ndugu yangu? Eh? Wewe umejifunzia wapi?
Mumba.
Natokea lini wewe ukaja ukanifunga mimi?
Habari zenu wakaka?
Ah, salama salama, kwema.
Salama kabisa, salama.
Kwema?
Ndio.
Oya. Subiri kwanza mwanangu. Yule demu mimi namfukuzia muda mrefu. Ngoja tutacheza baadaye, tutacheza.
Wewe Mumba naye vipi bwana wewe?
Ngoja mwanangu.
Mumba mbona mambo meusi wewe mwanangu?
Haiwezekani vitu vizuri ndugu yangu vinapita namna hiyo, sisi tunakaa tunacheza. Huyu pisi mimi namfukuzia muda mrefu.
Wewe Mumba naye vipi? Sasa bao mimi nacheza na nani?
Cheza mwenyewe kama inawezekana baadaye.
Wewe mbona mambo meusi mshikaji wangu wewe?
Dada mambo.
Poa.
Samani, hivi unaitwa nani?
Latifa.
Wow, jina lako zuri kama sura yako.
Asante.
Nakuonaga sana pale kwa kina Zuu, lakini jina lako nilikuwa silijui. Lakini pia nashukuru sana kulifahamu jina lako. Mi naitwa Mumba.
Ah, sawa.
Samahani dada. Kwa kifupi, kwa nitakayoyazungumza pengine usije ukanifikiria vibaya dada, yani umepita pale umenikosha.
Sura yako, mwendo wako na vile ulivyo na ukarimu wako umenikosha sana kwa kifupi.
Kukosha ndo nini?
Yaani kwa kifupi dada yangu, nimekupenda Latifa, nimekupenda. Na ni muda mrefu sana najaribu, yani najaribu kufanya juu chini nionane na wewe nikwambie ya kwangu ya moyoni, lakini leo imekuwa kama bahati. Naomba tu nikwambie kama nakupenda sana Latifa.
Ah, mimi sikupendi
Kwa nini Latifa?
kwa sababu yupo mtu ninayempenda.
Latifa, sawa, tuachane na huyo mtu, tuzungumzie habari za kwangu mimi na wewe Latifa. Latifa, ngoja kwanza. Naomba usubiri kwanza. Tafadhali. Mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzio, naomba unielewe. Sawa? Nakupenda sana Latifa.
Ah, hujafanya kosa kuelezea hisia zako. Sikupendi kwa sababu kuna mtu nampenda. Sawa, naomba unielewe, mimi ni mtoto wa mwanaume mwenzio.
Latifa. Latifa.